Yawezekana tunapoongea usiku huu, mtu amechukua binti wa watu na amemweka ndani, alafu anajiona yuko salama na anaona kabisa watu hawanioni, kweli hawamuoni, lakini macho ya Bwana yeye yanatazama ile tukio ambalo anafanya, ile kitu ambacho anafanya, hata usiku wa leo anatazama. Ambaye amechukua wake za watu, macho ya Bwana yanatazama, wala hayajafumba, yanaona. Yawezekana ametenda yasiyefaa. Hata wale ambao wanaenda kinyumenyume kwenye nyumba za watu, macho ya Bwana yanatazama, kwa sababu hao wanatenda mabaya. Macho ya Bwana yanatazama, yanaangalia kwa kiwango kikubwa kwamba huyu Bwana anafanya sifa, huyu Bwana anatenda sifa. Macho ya Bwana yanamtazama. Nisikilize nikwambie wewe unayeomba, nisikilize nikwambie wewe unayeomba, hata usiku wa leo Mungu yuko tayari kusikiliza maombi ambayo unahitaji usiku wa leo. Sijajua unahitaji kitu gani, lakini maombi yangu, maombi yangu, maombi yangu, maombi yangu, natamani kuona hawa watu wa kuagiza, hawa watu waganga, hawa watu wachawi wakisalenda mbele ya Yesu, wakipiga magoti. Ndiyo maombi yangu usiku wa leo. Nisikilize, ndiyo maombi yangu ya usiku wa leo. Natamani kuona nguvu za giza na wale wachawi wakisalenda mbele za Yesu. Aidha kama watakataa. Ndiyo maombi yangu, natamani na wewe uombe usiku wa leo. Umwambie Bwana, hawa watu wamekataa. Sasa tunatangaza mauti kuanzia mkuu wa giza mpaka yule kibaraka wa mwisho. Tunatangaza mauti katikati yao. Sijui kama unaelewa. Ndoa za watu zinakuwa na amani siku hizi mbili, wiki nzima amani haipo, alafu hakuna sababu mkeo kakuvibia, unakuta watoto hawaeleweki, unakuta wengine wamenyang'anywa waume zao kabisa, walikuwa waume zao wamenyang'anywa na watu wengine,
Amina.
wanatamani wanyang'anywe, wachukuliwe, waende wakafichwe. Nisikilize nikwambie, hii ni mipango ya giza, na leo lazima tufyeke, na leo lazima tufyeke, na leo lazima tufyeke, na leo lazima tufyeke. Walioshika uchumi wako leo lazima tufyeke. Hii huduma kwa sababu ni kubwa, sio huduma ya kawaida, ni kubwa. Sasa kwa sababu wanaizuia, nasema Bwana lazima wajisalimishe leo. Kama lazima wajisalimishe haya hivi, unasema kweli wako watu wanaomba na maombi yanajibiwa. Nisikilize nikwambie, wewe leo utakuwa shuhuda. Unasema kweli wako watu wanaomba na maombi yanajibiwa. Sijui kama unaelewa. Hamna kukwepesha. Fungua kitabu cha Isaya, nabii wa Bwana, sura ile ya 19 mstari wa 22. Kuna anayelala kweli leo?